Kafaghiri sharihin, ni kama mtu mwenye kufungua mdomo kwa uroho. Unajua uroho, ulafi. Kafaghiri sharihin, kafaghirin sharihin, ni kama mtu mwenye kufungua domo kwa sababu ya uroho, aliye mroho akapanua mdomo wake namna. Yaftahu fahu, anaufungua mdomo wake, liakli unqudi, kwa ajili ya kula kikole cha zabibu. Liakli unqudi, kwa ajili ya kula kikole cha zabibu. Chukua kile kikole cha zabibu, utaona kuna zabibu labda 20, 15, 30 zimekaa pamoja, kile kikole cha zabibu. Sasa alafu umefungua domo na unataka kula ule zote zile. Sasa anasema ule mwezi muandamo, namna ulipokuwa umefuatia zile nyota za Thuraya zimekaa nyingi pale, vikundi vikundi vile. Sasa umefungua domo lake namna hiyo, sawa eh? Kwa ule mwezi muandamo ambao umefuatia zile nyota Thuraya ni kama mtu mlafi alifungua domo ataka kula kikole cha zabibu. Sura ni kafaghiri sharihin, ni kama mtu mwenye kufungua mdomo aliyemlafi, aliyemroho. Yaftahu fahu liakli unqudi. Unqudi ni kile kijikole cha zabibu, kikole kizima kile kilichobeba zabibu cha unqud. Athuraya najmun mujtami'a tushbihu al-unqud. Wa faghara fahu fatahahu kafaghirin, faghara faghirin, kama mwenye kufungua mdomo, sharihin, aliyemroho, yaftahu fahu, anayefungua kinywa chake, liakli unqudi, kwa ajili ya kula zabibu, kikole cha zabibu. Angalia, amefananisha ule mwezi mwandamo ulivyojitokeza na mbele yake kuna nyota za Thuraya zimekusanyika pale. Nyota za Thuraya ziko kama kikole cha zabibu hivi, na yeye amefungua ile sura yake ilivyokaa ule mwezi kama mdomo hivi, lakini domo la mtu mlafi. Kwa hiyo ametengeneza sura ule muonekano wa mwezi na zile nyota zilivyokaa na muonekano wa mtu wa aina hii. Kwa hiyo ndio maana ikaambiwa ni muntazaatun min suratin mutaaddida. Haya, qala almutanabbi fi ritha, sema Mutanabbi katika ritha, ni kumlilia mtu ukamwandikia shairi au maneno baada ya kufa kwake. Anasema wamal mautu illa sariqun daqqa shakhsuhu yasulu bila kaffin wa yas'a bila rijli, hayakuwa mauti isipokuwa ni kama mwizi, hayakuwa mauti isipokuwa ni kama mwizi. Daqqa shakhsuhu, ambaye umekuwa mdogo ule mwili wake. Shakhsi hapa kwa maana ule mwili au juta lake lile. Yasulu, anavamia, bila kaffin, pasi na kiganja, wa yas'a, na anakimbia anakwenda, bila rijli, pasi na mguu. Haya, niambieni sasa kama mmeelewa. Tamthili sio tamthili? Semeni tu sauti moja tu huku kote. Tamthili au sio? Naogopa kusema. Sio, hakuna tamthili hapo, hakufananishwa sura hapo. Kuwa mauti isipokuwa ni kama mwizi. Mauti ni kama mwizi ambaye mwili wake mdogo mwembamba, anapambana, anavamia pasi na mkono wala pasi na kiganja, pasi na anatembea bila miguu. Basi hakuna tamthili. Yasulu, anavamia. Ndio maana katika vitabu vya fiqh utakuta babu daf'i sa'il, katika mambo huko ya kisasi huko kuna daf'u as-sa'il. Sa'il mvamizi, sawa. وقال الشاعر: وتراه في ظلم الوغى فتخالوه قمرا يكر على الرجال بكوكب. يكر, utamuona yeye katika giza la vita, fi dhulamil wagha, katika viza vya vita, katika giza la vita. Dhulam ni jamu hiyo. Watarahu, na utamuona yeye, fi dhulami alwagha, katika giza la vita. Siku ile Antara pia amesema aghushu alwagha wa a'af 'inda almaghnami yad'una Antara warrimahu nawahilu minni. Ni sawasawa Antariyat asemaje? Alwagha, akasema wagha, aghushu alwagha, na viingia vita. Alwagha ni vita. Hapa anasema watarahu fi dhulami alwagha, utamuona yeye katika giza la vita. Fatakhaluhu, utamdhania yeye qamaran, ni kama mwezi. Yakuru ala rijali bikaukabi, yakuru. Hebu angalia kwenye kamusi yakuru hapa, ina maana yakuru ala rijali, anarudi kwa watu, lakini anajificha kwa watu kwa kutumia nyota. Qamaran yakuru ala rijali bikaukabi, anajificha yani dhidi ya watu, bikaukabin, kwa nyota. Kuna kamusi hapo karibu na suratul mamduhi, wa biyadihi sayfun lami' yashuqqu bihi dhalama al-ghubar, ifanishwa na suratu qamarin yashuqqu dhalmata al-fadai yattasilu bihi kawkabun mudhi'un. Wajhu shabah dhuhuru shay'in mudhi' yaluhu bi shay'in mutala'li fi wasati adh-dhalam. Anajificha hapa, na anajificha. Yakuru ala rijal, anajificha na watu, bikaukabin, kwa nyota, kama vile mwezi unavyojificha yani watu kaukab. Watarahu fi dhulami alwagha fatakhaluhu qamara, tashbihi hiyo, utamdhania yeye kuwa ni mwezi. Alafu yakuru, huyo unayemuona huyo, yakuru ala rijal, anajificha kwa watu, bikaukabi, kwa nyota. Asemaje? Shangalia kabisa, asemaje? Karra al-layl wan-nahar aada marratan ba'da ukhra. Kama karra ala al-aduwi hamala, yamemshambulia. Karra anhu raja'a, amerudi. Karra ala al-hadith aada, amerudia. Bas au kwa hiyo tashbihi ni tamthili hiyo, kwa sababu ni suratul mamduh bi suratil qamar. Suratul mamduh wa biyadihi sayfun lami', sura ya yule mwenye kusifiwa na hali ya kuwa mkononi kwake kuna upanga wenye kuwaka. Yashuku bihi dhalama al-ghubar, anapasua kwa upanga huo giza la lile vumbi. Na sura ya qamar, na sura ya mwezi, yashuku dhalmata al-fadai, inayopasua giza la anga. Wayattasilu bihi kawkabun mudhi, na inaungana na nyota yenye kutoa nuru. Wajhu shabahi ni dhuhuru shay'in mudhi, ni kudhihiri kitu chenye mwangaza au chenye kutoa mwanga. Yaluhu, unaowaka, unaometa, unaomeremeta, bishai'in mutala'li'in fi wasati adh-dhalam. Haya, bado dakika zetu 7, labda tuweze kuulizana maswali insha Allah. Iko mpe msomaji asome. Jana tulisoma masala ya mishkati pale, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Ngoja asome tusikie faida. Tuna tashbihi pale, mathalu nurihi, mfano wa nuru yake. Nuru ni sifa ya Allah, mbona imepigwa mfano? Mathalu nurihi nuruhu alladhi fi qalbi almu'min wa huwa nurun makhluq. Sasa tumsikie Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah anavyotoa maelezo hapo. Unaona, Allahu nuru samawati wal ard.
يقول الله تعالى: الله نور السماوات والأرض،
Tusikilizane tupate faida.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. يقول المؤلف: الله نور السماوات والأرض.
أي منورهما بالشمس والقمر. مثل نوره
Naam. Sema Allahu nuru samawati wal ard. Allah ndiye mwenye kuzitia nuru mbingu na ardhi. Sababu sema munawwiruhuma. Allah ndiye mwenye kuzitia nuru mbingu na ardhi. Mwenye kuzitia nuru kwa jua na mwezi. Naam.
أي صفته في قلب المؤمن.
Mathalu nurihi, kwa maana sifatu nurihi. Mathalu nurihi ay sifatu nurihi fi qalbi almu'min, sifa ya nuru yake iliyo katika moyo wa mu'min. Umefahamu? Sifa ya nuru yake, kwa sababu pia mathal ina maana ya sifa. Walahu almathalu al'a-la, ana yeye Allah wasifu uliotukuka ulio juu. Allah ana wasifu uliotukuka kabisa, si kwamba Allah anao mfano, hana mfano. Mathal kwa maana ya wasfu pale, sawa. Almuthla ina maana pia alfudhla. Endelea. Mathalu nurihi ay aid, watu wasikie tena. Mathalu nurihi hapo ilikuwa ni mali na watu wasikie.
مثل نوره أي صفته في قلب المؤمن.
Endelea.
هذه الآية تضمنت عدة أشياء. أولا قال الله نور السماوات والأرض، فما هذه الجملة؟ هل جملة على ظاهرها وحقيقتها أم هي تحتاج إلى تأويل؟ اختلف فيها أهل السنة وغيرهم كالعادة في بقية آيات الصفات، فذهب أهل التأويل إلى أن الآية لها تأويل، وجعلوا التأويل إما
Angalia taratibu kidogo, watu wasikie.
اختلف فيها أهل السنة وغيرهم كالعادة في بقية آيات الصفات،
Usikie eh?
فذهب أهل التأويل إلى أن الآية لها تأويل، وجعلوا التأويل إما أن نور بمعنى منور كما ذهب إليه المؤلف، أو أن نور بمعنى ذو نور كما تقول.
Sasa hapa nataka tutanabisha kitu kimoja. Hiyo Allahu nuru samawati alitafsiri munawwiru samawati wal ard ni Suyuti, ni sahibu al-Jalalain. Kwenye sura hii atakuwa ni nani? Jalaluddin al-Mahalli. Jalaluddin al-Mahalli, kwa sababu tafsiri imetafsiriwa na watu wawili. Jalaluddin al-Mahalli ametangulia, kisha hakukamilisha, akaja Jalaluddin as-Suyuti. Yeye alikuja mpaka Kahfi, kisha akaanza kidogo Bakara, akafariki. Jalaluddin al-Mahalli amefariki kwenye karne ya 8 nadhani, kitu kama hicho, sio hivyo? Sikumbuki bidhabt, lakini mtu ametangulia kwa miaka kadhaa, amemtangulia Suyuti. Suyuti akaja akaikamilisha tafsiri, akaanza huku Bakara mpaka akafika Isra, ala nafsi tariqa wa ala nafasi almuallif, vile vile mpaka kiasi ambacho huo ni tofauti. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala yeye alikuwa akisomesha tafsiru al-Jalalain, ndio maana akaita tafsiru al-Jalalain, sababu Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin as-Suyuti, tafsiri ya Jalali wawili. Sasa anaisomesha. Sasa mwenye Jalalain, yani Jalaluddin al-Mahalli, alipofika Allahu nuru samawati wal ard, yeye akasema munawwiruhuma, amefanya ta'wili, mwenye kuzitia nuru hizo mbingu na ardhi kwa jua na mwezi. Sasa shekhi hapo anasema wametofautiana Ahlus Sunna au watu wa tafsiri wametofautiana kwenye kauli tatu. Kuna watu wa ta'wili kama muallif, hilo kama muallif nilikuwa nataka tulifahamu kwamba ni nani sahibu al-Jalalain. Rudia tena, ikhtalafa
اختلف فيها أهل السنة وغيرهم كالعادة في بقية آيات الصفات،
Ahlus Sunna na wengine. Naam.
فذهب أهل التأويل إلى أن الآية لها تأويل، وجعلوا التأويل إما أن نور بمعنى منور كما ذهب إليه المؤلف،
Kama dhahaba ila al-muallif, si kafahamu kwa sababu tafsiri ya Ibn Uthaymeen ukiona muallif ni Ibn Uthaymeen, muallif hapo anamkusudia Jalalu Jalaluddin al-Mahalli, kwa sababu yeye asomesha tafsiri ya al-Mahalli, tafsiri Jalalain, kama dhahaba ilayhi al-muallif. Naam.
أو أن نور بمعنى ذو نور، كما تقول رجل عدل أي ذو عدل. فمعنى الله نور السماوات والأرض أي ذو نور السماوات والأرض، أي صاحب نورهما، أي الخالق للنور فيهما. وعليه فيعود هذا المعنى إلى المعنى الأول، لكن الاختلاف في التقدير، وهذا مذهب أهل التحريف،
Kwa hiyo kusema dhu nur ni kama kusema munawwir. Naam.
لأن التأويل في الحقيقة منه صحيح ومنه غير صحيح، والأليق بالتأويل غير الصحيح أن يسمى تحريفا، لأنه صرف لللفظ عن مدلوله بدون دليل، وهذا هو التحريف حقيقة. أما أهل السنة والجماعة فقالوا إن الآية على حقيقتها، وأن الله سبحانه نور السماوات والأرض، لكن النور نوعان:
Naam, hapo. Lakini nuru ahlu sunna wanasema vile vile kama ilivyo katika dhahiri yake, Allahu nuru samawati wal ard, nuru samawati wal ard ala dhahiri, lakini an-nuru naw'an, nuru ziko aina mbili.
نور هو ذات الله جل وعلا وصفاته وآياته وأحكامه، وهذا غير مخلوق.
Naam. Naam. Hadha ghairu makhluq. Nuru ambayo ni dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake, dhatuhu nurun wa sifatuhu nurun, sawa, wa ayatuhu nurun, na hii si makhluq, sio makhluq. Naam.
ونور آخر حسي مخلوق منفصل بائن عن الله.
Na nuru nyingine ambayo ni ya kidhahiri, hisiyun, ya kidhahiri, sawa, ambayo hiyo ni makhluq, ambayo ni munfasila an dhati Allah. Naam.
فالنور الذي نراه في الشمس وفي القمر وفي النجوم وفي السرج هذه من النوع الثاني من النور الحسي المخلوق. ثم النور المخلوق منه أيضا حسي ومعنوي.
Naam.
الحسي هو الذي مثلنا به، والمعنوي للذي ذكره الله في قوله مثل نوره كمشكاة.
Hiyo nuru ya kimaana sasa.
إذن أهل السنة والجماعة يقولون إن الله تعالى نور السماوات والأرض، فهو نور بذاته، وكذلك أيضا صفاته، وكذلك آياته سماها الله تعالى نورا، وأنزلنا إليكم نورا مبينا، فهو الله سبحانه وتعالى نور. لكن أهل التحريف لما ظنوا أن النور هو مادة الإضاءة أو الضوء نفسه قالوا هذا عرض، هذا عرض يزول، والله سبحانه وتعالى منزه عن العرض، أو هذا جسم قابل للإضاءة، والله سبحانه منزه عن الجسم، على حد تعبيرهم وقواعدهم. لكننا نقول ما الذي يسوغ لنا أن نعدل بالآية عن ظاهرها ولا نقول الله نور السماوات والأرض؟ وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، فأثبت لوجهه نورا. لكن الطريق السليم أن نقول نور الله سبحانه ليس مخلوقا، ليس كنور القمر الذي جعله الله فيه، وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا، وليس كنور المصباح، وليس كالنور الذي يكون في قلب المؤمن من العلم والهداية والإيمان، وليس نوره سبحانه وتعالى كالنور الذي نتخيله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه، أي لأحرقت سبحات وجهه كل شيء، لأن بصره ينتهي إلى كل شيء. إذن الله نور السماوات والأرض، يعني هو نفسه نور فيهما، ولكن هذا النور الذي وصف الله به نفسه وجعله من صفاته وأسمائه لا يشبه الأشياء المخلوقة كسائر الصفات. إذن كلام المؤلف منورهما هذا ليس بصحيح، هذا تحريف، وإنما المعنى نور في السماوات والأرض، نور بذاته وصفاته وآياته تبارك وتعالى. ونحن نبطل القول ونعذر القائل ونقول لمن أخطأ أخطأت، ولكن مع ذلك لا نلومه، إذا علمنا منه حسن النية، بل نحبه أيضا. ونحن نعرف علماء أجلة فضلاء.
Maneno mazuri kabisa, heshima na adabu kwa wanawazuoni. Kimasufi wao hawana hivyo, kwa Mwanachuoni wa ahli sunna basi wangemfanyia wangemkebehi. Sheikh anasema hapa, sisi bwana manhaji yetu ahli sunna wal jamaa haituzuii kumwambia aliyekosea umekosea, hata kama akiwa ni mwanachuoni. Sisi tunajua kwamba pengine nia yake ni nzuri, tunakiri elimu yake, kama ni mtu ana ilmu, lakini kwenye kosa tunasema hili kosa. Na hiyo ndio manhaji ya sawa. Na akiwa ni mtu anakusudia dhalal, kuwapoteza watu kwa falsafa zake, huyo sasa kazi inaanzia hapo. Na endelea.
ونحن نعرف علماء أجلة فضلاء ممن سلكوا هذا المسلك، مسلك التحريف في أسماء الله وصفاته، ومع ذلك نشهد الله على محبتهم، لأننا نعرف أنهم ما سلكوا ذلك إلا عن اجتهاد وحسن نية، لما لهم من قدم الصدق في الإسلام والنصح في الإسلام، مثل النووي وابن حجر العسقلاني وغيرهما كثير. لكن لا مانع أنهم إذا أخطأوا قلنا أخطأوا، ولا يلزم من ذلك أن نلوم هذا الشخص، وذلك مسلك أهل السنة والجماعة.
Ngoja kwa sababu wakati msoma maelezo mathalu nurihi.
ثم قال المؤلف: مثل نوره كمشكاة، أي صفته في قلب المؤمن. هذا في الحقيقة مثل نوره، أي مثل نور الله. والمؤلف رحمه الله قال في قلب المؤمن، لماذا لا نجعل مثل نوره الذي هو نور ذاته وصفته؟ يعني ما الذي أوجب لنا أن نؤول؟
Kitu gani kinachotufanya kwamba tusiseme nuru ya dhati yake badala ya kusema nuru ambayo katika moyo wa mu'min?
لأن الله لا مثل له، ما يمكن أن نمثل نوره الذي هو صفته بشيء من مخلوقاته، فإن الله سبحانه قال: ليس كمثله شيء. إذن فلا بد من التأويل.
Sasa hapa hapana budi, wanake wanasema hawa mawahabi wanapinga tawili. Tawili isiyofaa au kufanya tawili mahali ambapo hapastahiki tawili, kwa sababu tawili ni faru. Sawa, sisi tutabaki katika dhahiri yake mpaka itakaposhindikana dhahiri, tutakwenda kwenye tawili. Lakini itakapokuwa mathalan, tunaambiwa sasa mathalu nuri na Allah la mathala lahu au laysa kamithlihi shay'un, sawa, fahal ta'lamu lahu samia. Hapo kama tawili itakuwa ni saigh kwa vigezo vyake kama anavyosema Sheikh. Turudie tena.
وفي الحقيقة إذا قال قائل: ألستم تنكرون التأويل؟ نقول: لا ننكر التأويل مطلقا، بل ننكر التأويل الذي لا دليل عليه. أما ما يقتضيه العقل فإنه أمر معلوم.
Jamaa mwasikia huko? Mimi nilikuwa naomba kwenye tafsiri ya Sheikh bin Uthaymeen katika aya hii ajaribu kuisoma kwa utaratibu, ikiwezekana nukuu kwenye daftari lake mpaka ikukae maelezo haya, maelezo mazuri sana hasa kwenye aya hii, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi. Sehemu ya kwanza amezuia tawili pale pasema munawwir, sema vile vile Allahu nuru, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhini, lakini mathalu nurihi tawili pale itafaa. Sijasema kwamba nyinyi ahli sunna mnasema tawili haifai. Sisi tunasema tawili isiyofaa ni ile ambayo haina dalili, na ile ambayo haina dalili. Basi yatosha bwana, sio tosha. Kwa hiyo mtakwenda kusoma kwenye tafsiri Ibn Uthaymeen, nadhani wengi wenu mnayo. Mtu anasema qultu anna alwawa fi qawli shairi wa rawdhin bimaana rubba limadha lam yadhhar aljarr. Jari gani tena? Wa rawdhin, kwani imeandikwaje kwenu? Wa rawdhun, naona shida kwenu hiyo. Kwangu wa rawdhin, vitabu vyenu wa rawdhun, hebu ni wa rawdhin. Soma lakini ukisema kama kwangu kuna raudhi, nitakuuliza kitabu chako umenunua shilingi ngapi? Kitabu chako umenunua bei gani? Au unasema waraudhun, hicho kitabu umenunua bei gani? Chapa za rahisi zina shida nyingi sana. Lakini wajibu pia upo, unaweza kusema waraudhun, lakini si itakuwa nini hapa? Itakuwa nini? Ukisema waraudhun khabar, Mubtada takdiru ha? Sasa hapo talazimika ya takdiri tawili. Mbona usemi shekhe waraudhin waraudhun
Hii hapa chenyewe kinajionyesha ndio ile shahidi
eh? Kwa dhabu aogopa eh? Aje kashakili ameogopa waraudhin. Sasa waraudhin itakuwa ni nini? Lazima tawili nyingi hapo. Maana ni khabari ya mubtada mahdhuf taqdiruhu, takdiri yake ni huwa raudhun wa huwa raudhun. Nani ambayo dhamiri ilikuwa nani? Huwa nani? Yeye nani? Au tunaweza kusema tu huwa, alafu hakuna mahali inaporudi. Tatosha insha Allah, tuchukue raha na raha, tujiandae kwa ajili ya darasa itakayokuja baadaye insha Allah, darasa ya qawaid al-muthla. Asallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.